Ndugu zangu, mimi wala si msemaji, kutokana na muda wenyewe ulivyo, sikusudii kusema chochote isipokuwa tu Sheikh Kiungiza, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na utaulishe umri wake katika twaa, amegusa sehemu muhimu sana katika jamii yetu. Aliyoyazungumza naweza nikasema kwa karibu 50% ndio tatizo linalovuruga malezi katika jamii zetu. Wanaume kutelekeza wanawake, ima kwa kuwapa talaka wakawaacha na watoto wao wakatelekeza watoto, au kuwatelekeza wakiwa ndani ya ndoa. Hili ni jambo baya sana ambalo kwa asilimia kubwa watoto wanakosa malezi yale yanayostahiki, kwa sababu kinachovuruga jamii yetu sasa hivi sisi ni malezi. Watoto wanaingia katika matumizi ya madawa ya kulevya, watoto wanaingia katika uhalifu. Ndio ukasikia huko mikoani kuna sijui kina watoto wa Ibilisi, kuna sijui panyarodi, kuna sijui roho saba hapo, kuna hapo karibu karibu kuna nini huko, waronjo, ronjo, waronjo, sijui waronjo. Haya, hao wote hao wanapatikana tatizo ya kina baba mara nyingi, lakini hata kina mama pia, kama alivyosema shekhe hapa, namkuta mama kaozwa au kaolewa na mtu ambaye si chaguo lake, sababu tu alikuwa na hamu ya kuolewa. Kuna shoga yake ameolewa au atakaolewe, kwa hiyo anaona mimi nitachelewa, nitachekwa, shoga atanishinda, kaja mume pale wala hampendi, kaolewa na mume yule. Mwisho wa siku kaona kijana mwingine handsome au kamuona kijana mwenye uwezo, basi sasa ndoa hii haitaki tena. Au wapo pia kina dada wenye tamaa, inaweza kuwa mume huyu kampenda sana pale mwanzo, lakini kwa sababu moyo wake ni wa tamaa, kila akionacho akitamani, kaona mume mwingine huyu hamtaki tena, atakaende kwa yule, visa vya anza aachwe na huyu, ili afanyeje? Aende kwa mume yule. Au pengine huku alipata pesa zimekwisha, sasa ameziona mahala pengine atakaende huko, au pengine huko hakuna hata pesa, lakini tu sasa aende mahali anapopapenda. Kwa sasa mara nyingi sana malezi yanavurugika kwa talaka, lakini pia yanavurugika kwa kina baba kutelekeza kina mama. Mtu ameoa mke wa pili, mke wa kwanza amekasirika, jambo ambalo ndio maumbile kabisa. Ukioa mke wa pili lazima wa kwanza atakasirika, na akikasirika sio na wewe ukasirika au uonyeshe ubabe. Akikasirika atakiwa uwe mpole, uwe mpole tena uwe dhalili kweli kweli. Hawataki kina baba kina mama eh? Sababu wewe kama itakuwa umeoa ndio mke akakasirika, si ndio? Aliyesababisha huyu mke kukasirika ni nani? Si ni wewe? Wakasirika wewe tena, hana adabu, hana hivi. Hapana, wewe kama ni kidume umeweza kuoa mke wa pili, tafuta kila njia huyu aridhike mke wa pili, mke wa kwanza. Na miongoni mwa kila njia uvumilie pia vile ukivutwa mashavu, vile ukiamua mwanamume gani kwanza wewe, sio basi tu nakalia wanangu tu, wewe huna lolote, uvumilie yote mpaka, sababu ni kweli eti kuna watoto Sasa sisi wanaume, ukishaoa mke akileta shida, basi unaanza sasa, hana adabu, basi kama ni hivi mimi siji kwako, nenda zangu huko. Yaani umepata sababu. Sasa kama huyu mke kakuudhi, huna haja naye, je, hawa watoto pia huna haja nao? Basi unakuta mashuleni humu kuna watoto hawafanyi vizuri kwa sababu wanalelewa na mama peke yake, asina uwezo. Mashuleni humu kuna watoto wanabakwa kwa sababu analelewa na mama peke yake, uangalizi ni mdogo, au analelewa na bibi yake. Mama kapata mume kamuoa, hataki mtoto wa mtu, na baba naye kapata mke huko, hataki mtoto wa mke mwenzie. Matokeo yake anapelekwa kwa bibi, bibi yule ambaye amemzaa huyu baba au amemzaa yule mama akamlea, na sasa keshatoka hawezi tena kulea, akabidhiwa mtoto, akabidhiwa watoto awalee. Kinachotokea watoto wale sasa, amekwenda shule hewallah, hakwenda shule hewallah, bibi yeye ameshajitokea. Amekwenda madrasa haya, hakwenda haya, kaaga enda shule, lakini aishia zake, pengine ni mtoto wa kike, anaishia kwenye geto la konda wa daladala, akampikie mchana waje kula na washikaji zake. Bibi hajui. Yapo hayo. Wapo mabinti wadogo darasa la 4, la 5, la 6, haendi shule, anatoka nyumbani anakwenda shule, lakini kuna bodaboda, kuna konda, kuna dereva wa daladala, ndiye mtu wake, ana geto lake, anakwenda anapika na kupakua. Jioni anakuja zake nyumbani, anatoka shule, lakini kumbe hakutoka shule. Hayo yapo, yanatokana na nini? Kukosekana malezi. Vijana wengine wa kiume, mtoto wa kiume ambaye bibi hana uwezo wa kumpa pesa ya shule, lakini kuna minyang'ao humu mjiani humu inawashawishi watoto kama hao. Anapewa shilingi 500 500 aendeze shule akatumie, anafanywa mchezo mbaya. Mlezi ni mama peke yake au ni huyo bibi. Lakini hapa kilichochangia ni nini? Ni uvunjikaji wa ndoa. Kilichochangia ni nini? Ni baba kumtelekeza mama. Tuacheni hii talaka hii iambiwe ni abghadhul halali. Basi ikiwa msemo huu ni hadithi, si hadithi, lakini abghadhul halali ila Allahi talaq, huu msemo ni sahihi kabisa. Ndugu zangu, talaka ni kama operation. Hivi nani katika sisi hapa ambaye yuko mzima lakini anapenda kupasuliwa tumbo lake? Yupo? Mmoja anyoshe kidole kwamba mimi hapa niko tayari tumbo langu litiwe kisu. Nani? Hamna. Je, ukiambiwa utumbo umejikunja utaka ufe mpaka upasuliwe ukatwe, utakubali kukatwa? Hukubali? Hali ya kuwa wapenda kukatwa? Ehe, kwa hiyo kukatwa tumbo ni abghadhul jirahi, si ndio? Na talaka pia ni abghadhul halali. Angalia kiasi hicho tu, maanake mtu anaweza sema sasa halali itachukiwaje? Ndio kama hivyo, kupasuliwa tumbo pia ukiwa waumwa wewe ni halali, lakini wapenda wachukia. Kondo kama talaka. Talaka sio kitu kizuri ndugu zangu, tusipende kuachana achana. Akina baba, ukishaoa mke jitahidi mmoja amzike mwenzie. Jitahidini, kama ni huku tu kukwazana kwazana tu, kafanya hivi leo, sijui kakutukana kidogo, basi tafuta njia za kukopesha asikutukane tena, sio kumwacha. Na wewe mama, nawe kama njaa imezidi ndani, kaeni chini mpatane, njia gani tufanye ili njaa ipungue. Niruhusu basi na mimi nikauze vitunguu kule barabarani, mabasi yakipita, niruhusu. Kama mume wangu njia za riziki zimekuwa ngumu, basi niruhusu, kwani sitaona kina mama watafuta mitaani.
Basi wewe mume kama uwezi mruhusu enda katafute. Na wewe dada omba ruhusa, usitaki kuachwa kwa sababu ya njaa. Alafu mnaacha watoto wanateseka. Waume wa siku hizi wanapenda boga, hawapendi ua. Anakuambia bwana, mimi nataka nikuoe, una watoto wangapi? Nina watoto watatu. Sasa mimi niko tayari kukuoa, lakini sitaki mtoto wa mtu bwana. Kama uko tayari sawa. Na yule kule naye baba naye, wakina baba mara nyingi huwa hawakosi wake wa kuoa, si ndio? Anapata tu mke, awe mzuri awe mbaya, awe mjeuri awe mkorofi awe mwema, atapata, sababu waolewaji ni wengi. Haya, naye kapata wa kumuoa sasa. Yeye amwambia sasa, bwana, mimi sitaki kukaa na watoto wa watu tena, afadhali huyo anayesema. Mwingine hataki kukaa na mtoto wa mtu, lakini vile akija anampokea vizuri kabisa. Baba anaona mashallah, mke wangu ampenda mwanangu, lakini baba akienda kazini, huku nyuma mtoto anachopitia ni balaa. Wanawake hao wapo, wanawake wa namna hiyo. Mwenyezi Mungu awarekebishe. Hawa walikuwa wanastahili kuwapizwa kabisa, tuwaombee laana, lakini tusiwaombee laana, Mwenyezi Mungu awarekebishe. Wanawake mbele ya mumewe ni mwema sana kwa mtoto, lakini mume akimpa kichogo tu, huku nyuma huyu mtoto huyu kahurumiwa, katendwa wema, basi atakuwa ima ni house girl au house boy wa wenzie, kama kuna wadogo zake wamezaliwa mle ndani. Yaani huyo ndo kahurumiwa kwamba atawapikia, atawafulia, atawapigia deki, atawaoshea vyombo, wao wakae kwenye TV, atawafanyia kila kitu, awapikie wale wakati wa kila yeye asubiri kwanza wabakishe, au aje kula ukoko. Hayo yanafanyika majumbani. Tena huyo ndio ambaye kahurumiwa, lakini kwa watoto wanafanywa visa na ukatili mbaya sana na mama wa kambo. Sasa wewe baba, mpaka ukamwacha mama yule mwenye mtoto huyu, ilikuwaje? Itokee basi Mwenyezi Mungu mwenyewe kamchukua mama yake. Huruma za Mwenyezi Mungu zitakuja kwa huyu mtoto, lakini wallahi tutakwenda kuulizwa juu ya mateso ya watoto wetu. Ndugu zangu, tahadharini sana talaka. Talaka sio kitu kizuri, ni kibaya sana sana. Na kama umeshaacha, maana tutakuwa tunazungumza hapa, lakini tayari ushaacha mke huko na mtoto. Kama ushaacha, basi usiache mke na mtoto. Ndio maana tukaambiwa waamsikuhunna bima'rufin au farikuhunna bima'ruf, kaeni nao kwa wema au achaneni nao kwa wema. Katika kuachana kwa wema ni kuangalia pia maslahi ya mtoto au watoto, kusiwe na ushindani. Mama asema mimi nitakaa na mtoto. Ehe, utakaa naye wapi? Ah, mimi nitakaa naye kule kwetu. Unaangaliwa, je, kwao kuna nafasi kweli ya kukaa na mtoto au hakuna? Ah, pale kwenu bwana, kukaa na mtoto uongo pale, mimi napaona hakuna nafasi, mtoto anapata tabu. Ah, sasa mimi nafsi yangu haioni raha mwanangu kuwa naye wewe, sijui mke utakayempata kwamba kataneni, basi nitakupangia chumba ukae na mwanangu. Naeleweka? Unalipa kodi ya nyumba kwa ajili ya mwanao, sio kwa ajili ya mke. Natoa posho, sio maadamu Yesu katakaa naye basi atajua mwenyewe. Mtoto anateseka, ukiuliza Yesu hataki nikae naye mimi, atajua mwenyewe. Wallahi katika mababa wewe sio baba. Na kama nina binti yangu atakaoa wewe, sikuozi, ufai. Sababu kama mtoto wako mwenyewe huna huruma naye, je, utamhurumia mtoto wa mwenzio wewe? Na kama kuna mtu atanitaka ushauri kwamba fulani kaja kwangu kuposa, nitamwambia bwana, usije ukanigombanisha naye, Lakini kama wataka nikupe nasaha, nikupe, uzipokee usizipokee, lakini nikupe, ila usinigombanishe naye. Sio ukaenda ukamwambia huko kwamba bwana yule kasema hivi. Je, uko tayari nikupe nasaha? Mimi nitamwambia yule sio mume, usithubutu kumuoza mwanao. Nitamwambia kusengenya ni kutaja mabaya ya mwenzako mwenyewe akiwa hayupo. Lakini katika kusengenya kuna kofaa, kuna kusengenya ni halali tena ni thawabu kabisa. Mfano wa kusengenya huko, almustasharu mu'tamanun fa idha stushira ahadukum falyushir bima huwa saniun li nafsi, mtu akitakwa ushauri kaaminiwa. Kwa hiyo mmoja wenu akitakwa ushauri na ashauri lile ambalo angelifanya yeye mwenyewe hilo. Sitaelewana jamani? Au tayari matumbo na eh? Haya maneno ni muhimu sana, tuyazingatieni jamani. Kwa mimi msimamo wangu ni huo. Kama wewe umetelekeza wanao, umeacha mke na watoto, umesema kwamba bwana, maadamu hataki mtoto nikae naye mimi, basi atajua mwenyewe. Mtu akija akinitaka ushauri kwamba nimepata mchumba wa mwanangu, nitamwambia hafai. Sasa kama mwenyewe ataka mwanao bora aolewe tu uoze, lakini kama wataka mwanao apate mume atakayekwenda kumjali na kumlea, achana naye, huyo sio mume. Na ni kweli wewe sio mume, ndugu zangu, damu yako unaitupa. Hakuna kitu kama damu, wazee. Mtoto hivi, kuna kitu cha thamani kushinda mtoto kweli katika hii dunia? Wallahi mimi sikioni, labda amali njema tu, kwa sababu zitakupeleka peponi. Zaidi ya amali njema, ibada zitakazokupeleka peponi, hakuna kitu chenye thamani kama mtoto. Si hela, si dhahabu, si nyumba, si shamba, si chochote, hakuna. Tutatafuta hela sisi, watafuta kwa ajili ya nini? Hebu mtu mmoja akae chini afikirie kwamba mimi nafanya biashara, nanunua nikauza, nahangaika mashambani nikalima, nasomesha mimi mwalimu wa shule nikalipwa, natafuta pesa kwa njia zote. Hebu kaa chini ufikiri, watafuta kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya familia ambayo ndio nani sasa? Ndio watoto. Kama kuna mtu hatafuti hela kwa ajili ya wanaye, basi huyo hajui malengo ya kutafuta hela. Kwa sababu hela utatafuta utaziacha, au kuna ambaye atazikona hela zake, wamwachia nani? Watoto. Watoto wako walee vizuri, watoto wako wapate wanachohitaji, watoto wako wapate matibabu, na ukifa uache vizuri. Si ndio maana kutafuta hiyo? Sasa hapo chenye thamani ni kile unachotafutia au unachotafuta? Ni kile unachotafutia. Kwa hakuna chenye thamani kama watoto. Kwa hiyo jamani, tulindeni watoto wetu. Zama hizo hizi zimeharibika. Tuwalinde watoto wasiingie kwenye ujambazi, tuwalinde watoto wasiingie kwenye madawa ya kulevya, tuwalinde watoto wasifanyiwe ukatili wa kubakwa, kulawitiwa. Nilisema sitasema, lakini wallahi kama mlezi, tuache mambo si ya ualimu si ushehe, kama mlezi haya mambo yanatia uchungu mno, na ndio maana hata shekhe amezungumza kwa uchungu sana, yanatia uchungu sana. Katika vitu ambavyo Waislamu tujizatiti na tuweke azma, kwanza tupunguzeni talaka. Hili ni jambo la kwanza, tupunguze nini? Talaka. Hata ukagombana vipi, usiache kirahisi, labda kama umefumania hapo sawa. Maana system kasema, mudiri kasema bwana tusiache. Sasa matokeo yako unamkuta mtu kamshika mkono mkeo atoka naye geti, alafu sema mudiri kasema tusiache, lakini hapana, hapo sio. Lazima umuulize vizuri, bwana wewe toka wapi na mke wangu? Wewe mke watoka wapi huku? Mbona umeshika mkono na huu watoka humu? Huelewi? Basi bwana tuachane kwa wema, nisije nikafa bure.
au nikampiga mtu nikamuua. Tuachane kwa wema, nenda kwenu, talaka moja tu, wala usiache tatu wala 10, moja tu basi yatosha. Manake na hili nalo ni tatizo. Mtu aacha mke talaka tatu kisa akakosewa, mekuacha talaka tatu, akizunguka hapa na pale, kila akikaa kule nyumbani kwake amkumbuka yule mke, ndio basi tena yule ndio si wangu tena. Akisikia apita nje huko azungumza, achungulia dirishani, asalimiana na nani kwani? Au ndiye kavaa nini, kapendeza, katisha, maanake ampenda. Alafu mwanza kuja kwa mashehe, shehe, mimi bwana mke wangu aliniudhi sana. Sasa baada ya kuniudhi kusema kweli nikasirika, maanake kitendo hiki, aanza kujenga mazingira, kitendo hiki mimi kiliniuma sana, nikajikuta nimetamka tumekuacha talaka tatu. Shekhe, kwanza hii ni talaka? Tafuta uchochoro. Sio talaka vipi? Lakini nilikuwa nina hasira. Haya ndugu zangu, niwaulize, nani anayeacha mke huku acheka? Kwamba siku hiyo amefurahishwa sana na mkewe, ana raha kweli kweli, alafu sasa mke wangu nimekuacha bwana. Yupo mtu huyo? Kila anayeacha akakasirishwa. Haya, mbona sasa wewe watafuta uchochoro kwamba ulikuwa una hasira? Ndio hasa hasira ndio mahala pake talaka, na ndio watakiwa sasa uzuie ghadhabu zako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa katika nini, yani alimwambia mtu mmoja, la taghdab, usikasirike. Na kuna hadithi, inna ashaddakum inda Allahi amlakukum linafsihi inda alghadab, yule bora mwenye nguvu wenu mbele za Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kumiliki zaidi nafsi yake akiwa kakasirika. Sasa wewe kama umekasirika, usitamke hata talaka moja, tulia. Ukiona vipi nenda zako msikitini kajigaragaze kule, kwamba leo nimekasirika sana, yule mke nikimuona pengine naweza nikashikwa na hasira nikampiga, bora ukalale msikitini. Kalale huko, hasira zako zikipungua njoo zako nyumbani. Sasa ingia kwa upole kabisa, yaani pale kuwa mnyonge wewe. Unajua hawa wake hawa, ukitaka kuwaweza kuwa mnyonge, pamoja kwamba wanatofautiana. Kuna mwingine ukiwa mnyonge ndo atakutesa, ataka uwe mkali kidogo. Akiona umekasirika, huyu mshenzi kishakasirika huyu, bora nitulie. Lakini kuna mwingine ukikasirika ndo akutakae. Sasa yule wewe kuwa mnyonge, ingia pale kwamba umekasirika, na mwenyewe pia atakuonea huruma, maskini baba watu kakasirika. Ataanza kurudi nyuma kidogo kidogo mpaka utaona atafuta sababu ya kukusema. Sasa mimi kufanya hivi kidogo tu, kidogo tu ndio umekasirika namna hiyo, unaona? Au ataanza sasa, utakula au huli? Tayari hapo ujue hasira zishakwisha. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa watakiwa kuishi nao kwa akili. Sasa sio umekasirika unatamka talaka tatu. Ukitoka hapo sasa ndio unakuja, nilikuwa nina hasira. Ushaambiwa hatoki na hasira ni talaka. Sasa kwani talaka tatu ni ngapi? Ni moja au ni tatu? Sasa baba yangu wewe, toka lini tatu ikawa moja? Hivyo ukihesabu anza tatu, mbili, moja au anzaje? Tuungiza hapa, anatufafanulia kidogo. Sasa ndio yale mambo ya kusema nafsi tatu lakini Mungu mmoja. Mungu ni wangapi? Sasa ni mmoja, lakini ana nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ndio hayo sasa ya kwamba wewe umempiga mtu talaka tatu, alafu talaka tatu hizo sasa wasema eti tatu ni moja ukizitamka pamoja. Hiyo tabia pia cheni, sio nzuri. Kama nilivyosema, ukikasirika zuia nafsi yako, na wewe ndio utakuwa mwanamume wa kisawasawa unayeweza kuzuia ghadhabu zako, tena hasa mbele ya mke. Afadhali ushindwe kuzizuia kwingine huko. Kuna vijana mtaani wamekuchezea ukawachakaza mangumi, lakini sio nyumbani. Nyumbani ukikuta umekasirishwa, Na tena ukamwangalia alikukasirisha, kutazama, akusubiri, maana ndio walivyo. Yeye kakuudhi, alafu yeye ndo akasirika zaidi, alafu akusikiliza, utasemaje? Unaona? Kwa ukishaona hivyo, wewe mzee, wewe rudi chini. Kama waweza kamle mle ndani kimya, kaa. Kama huwezi, taratibu toka zako, katafute mahali utulie. Na ni vizuri usilale huko huko pia, sio urudi alfajiri. Ukirudi alfajiri, manake sasa kosa takuwa lako wewe, umelala wapi? Eh? Njoo hata saa 6 za usiku, ukiingia pale taratibu, umefanya jambo baya. Basi utamwambia bwana, wewe kwa ulivyoniudhi mimi leo bwana, nitalala msikitini itikafu. Mwambie kabisa ajue. Sio umekasirika utaki hata kusema naye, mwambie kwamba leo nitalala itikafu. Alafu asubuhi ukirudi, haya, kaa wewe itikafu ende peponi. Ya, sawa. Wengine sasa hao ndo wakorofi zaidi. Kuna mijitu akiutia kidogo tu sila yake talaka, mke katoka hakuaga huko huko, amekuacha talaka moja, akirudi siku ya kwanza ya pili, ghadhabu zishaisha, aona yeye asijakamaliza eda huyu, nimekurejea. Haya, maisha yaendelea. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, sikafanywaje tena, nimekuacha. Au ukienda mahali fulani ndio talaka yako tena. Tahadharini sana hiki kitu, hakuna kitu kibaya kama kutungika talaka. Sasa kwanza, ukitungika huwezi kuokoa. Kutungika niseme kwa lugha watu waelewe, maanake kule kufanyaje, kama kufungamanisha talaka na jambo fulani. Mfano, ukamwambia mke, nikikuona umesimama na rafiki yako fulani nimekuacha, hiyo ndio talaka yako. Hilo kusema hivyo, hii si nzuri, kwa sababu huwezi kuiondoa. Ukitungika ushatungika, huondoi. Labda umwache sijui akaolewe huko arudi tena kwako. Sasa sijui itawezekana kweli? Au hata kama hajaolewa umwache umuoe tena au umrudie. Lakini pia hiyo ala khilafi. Wengine wanasema hata kama umemwacha ukamrudia, bado ile taaliki iko pale pale. Sasa unakuta mtu eti anataka mzuie mkewe kufanya jambo, na nikikuona au ukifanya jambo fulani umeachika, shekhe, huo utamwacha tu. Sasa hawa watu wanapenda kuachaacha, kishampiga talaka ya kwanza, wamekaa miaka 2, kashampiga ya pili, baada ya miaka 5 akamtungikia mke, kajizuia we, siku hiyo kakafilika, kafanya lile lilotungikwa, talaka ya tatu. Anza wajua shekhe, bwana, mimi mke wangu siku moja alinifanya hivi, aliniudhi, nikaambia nimekuacha. Siku nyingine nikamwambia hivi, siku nyingine nikamwambia akienda kwao. Sasa wajua uliza nini tena wewe? Yaani wewe ndio hufai kabisa. Vijana wa kisasa sio wanasema wewe ni nani yani? Yaani wewe katika mafala wewe ni fala kweli kweli. Eh? Manake wajauliza nini sasa hapo jamani? Hapo hakuna kuuliza. Yaani afadhali yule anayekuja akasema bwana shekhe, nilimwacha talaka tatu kwa mpigo, afadhali huyo kuliko hata wewe ambaye umeacha ya kwanza umerudia, waacha tena ya pili warudia, ushamwacha mara mbili ukamrudia, huoni kama huwezi kumkosa huyu wewe? Maka ya kwanza umeshindwa kustahimili ukamrudisha. Haya, mmekwenda kwa ujinga wako ukamwacha tena, ukashindwa kustahimili ukamrudisha, bado hujazinduka tu. Jamaa, so ndugu zangu Waislamu wenzangu, wanajamii wenzangu, wazazi wenzangu, tuepukeni sana haya mambo, sio mambo mazuri kwa hakika. Jamii yetu inaporomoka kwa sababu hiyo, na sisi Waislamu tunaonekana ni wakorofi kwa sababu hiyo, Magereza yamejaa vijana wa Kiislamu kwa sababu ya talaka au kwa sababu ya kutelekeza wake. Tujitahidini sana vitu hivi tuviepuke jamaa, ili jamii yetu ikae sawa, itengemae. Namalizia bwana wewe, si maiki ndio tamu au ni huu uchungu wa kuzaa? Namalizia, Shehe amezungumzia habari ya eda kwamba ni lazima iwepo, sio? Eda ni lazima, ni lazima, hata kama watu wamekaa. Maanake pia kuna tabia sasa, mtu kakaa mbali na mke kwa muda wa miaka 2, alafu akamwacha yule mke au ndoa ikafasihiwa. Maana kuna na kufasihi nako tena. Hii ndio silaha ya kuwapiga nyinyi waume, hii fasihi hii. Wale watu wanaosema mimi najua kuoa sijui kuacha, yule dawa yake sio khulu. Tunaelewana vizuri eh? Yule anayesema siwezi, mimi najua kuoa siwezi kuacha, huyu dawa yake sio khulu. Maanake tukimpa khulu huyu, maana khulu ni nini? Ni mke kujivua akatoa mali kumpa mume, ili kama kununua talaka, yani kwa lugha nyingine tunaita Kiswahili. Sasa jitu limetelekeza mke miaka 2, laambiwa limuache, halitaki. Halafu tena atasema sasa apewe nini mahari yake? Kweli arudishiwe mahari yake? Ni sawa jambo, ndio uadilifu huo kweli? Hapana, hilo halipewi chochote. Yaani hapo ni fasiki tu mbele ya kiongozi kadhi, kama kina Sheikh Kiungiza hawa anaitwa hapa, anamwambia muache, utaki kumwacha? Wewe mama tamka kwamba nimevunja ndoa yangu na fulani kwa sababu hanipi mahitaji yangu. Yule anatamka, kadhi anathibitisha, anaandika fulani binti fulani ameivunja mbele yangu ndoa yake na fulani bin fulani kwa sababu moja mbili tatu. Hapo hapo unaenda popote unapotaka. Kwa sasa kama ni talaka, kama ni fasi kama hii niliyosema, kama ni khului hiyo ya kununua talaka, lakini ni baada ya kwamba mume na mke hawajakutana miaka 2 mitatu hata 10, eda bado iko pale pale. Tumeelewana eh? Eda iko pale pale, kwa sababu eda ina mambo haya: maarifatu baraati rahimi, kujua kwamba mke hana mimba au ana mimba, hilo ni la kwanza. Pili, tafajjur, mke kumhuzunikia mume aliyekufa. Tatu ni taabudi, kwamba ni jambo la kiibada. Jambo la kiibada laweza fanywa pasi na kujua hikma yake. Ndio kama hiyo eda ya mtu ambaye ana mwaka wa tatu, ana miaka 10 hajakutana na huyo mume aliyemuacha au aliyefasihi ndoa yake au aliyejihuli kutokana naye miaka 10 tayari, maadamu tu alishawahi kukutana kabla ya miaka 10 hata mara moja, ambiwa huyu akae eda. Umeelewa jamani? Sawa, ndio hivyo. Hamaltu yadi wala mutikaha, ni yule mtu aliyemuua si baba yake katika vita. Sasa nimeuzuia mkono wangu, lakini sikuweza kuuzuia. Hamaltu yadi wala amlikaha, nimeuzuia usipige, lakini sikuumiliki, umepiga. Lakini naamini pamoja na kwamba nimewarefushia sana muda, pamoja na kwamba jua hili joto vuke linalotoka juu la tosha, hili akili zimechoka, lakini naamini hapa kuna kitu tumepata, au sio jamani? Kuna kitu tumepata. Cha msingi ni nasaha zangu, Allah Allah na talaka. Nasaha zangu ile anayoitoa Mtume, tukaeni na wake kwa wema. Nasaha zangu, tuleeni watoto wetu kwa uangalifu sana, hata kama tumeachana na mama zao, lakini usikubali mwanao akadhalilika. Walkamalu lillah wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.